Sisi na tumeliona na tutalifanyia kazi. Ana hatuwezi kusema tuweke weakness zilizotokea kule, labda tumefanya hivi, hamna. Haya matukio ya mpira yashatokea, yametokea. Imadi watu wetu wanajua tumefungwa mbili, sisi tunarudi nyumbani kujirekebisha na sisi tuwafunge zaidi ya mbili.
Labda umefika kule, mapokezi yalikuwaje siku ya kwanza?
Mapokezi yalikuwa kawaida tu, yani kawaida. Yani sisi mpaka sasa hivi hapa tunataka tujipange tu kuwatoa wale, lakini sio tupange sio kilitokea nini, kilitokea nini. Sisi hatuwezi kusema maneno hayo. Sisi watu wa mpira, mambo ya mpira yametokea, tutaisolve na huku kwetu na sisi.
Kwa unaomba nini Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Watanzania tunaomba support, mambo yaliyotokea huko sisi wenyewe tunajua, tutajirekebisha na tutafanya vizuri zaidi.
Au labda hali ya hewa ndio ilisababisha?
Hamna hali ya hewa. Ungekuwepo ndio ungejua. Najua siwezi kusema chochote kimetokea nini, kimetokea nini. Sisi tunataka tujirekebishe hapa nyumbani kwetu na tuweze kushinda.
Naweza kusema mchezo ulikuwa mzuri. Pia kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi salama. Nadhani mwalimu kaona vitu ambavyo hatukuifanya, ni mapungufu ambayo tuliyofanya ndani ya uwanja. Kwa nadhani mwalimu atafanyia kazi, tukirudi nyumbani tunajiandaa mchezo wa nyumbani, Watanzania waendelee kutusapoti, tunarudi tutafanya vizuri tukiwa nyumbani. Ya pengine ingesaidia, lakini ndio mpira tumepoteza, tujipange vizuri kwa mchezo unaofuata hapa nyumbani.